Kwamba hivi vitu vinapaswa kukomeshwa. Sasa mimi sina mamlaka ya kukomesha hivi vitu, lakini mahakama imethibitisha hilo kwamba yale yaliyofanywa, yale yaliyokuwa madai ya katibu mkuu kwamba mimi nimemdhalilisha, nimesema uongo, mahakama imethibitisha kwamba sikuwa nasema uongo, bali nilichokuwa nikikisema nilikuwa nikisema kweli. Nilikuwa nikitetea haki za wafanyakazi, nilikuwa nikitetea chama, nilikuwa nikitekeleza wajibu wangu kama kiongozi. Na ninachotaka kuwasihi ama ninachotaka kuwaambia viongozi wa vyama vya wafanyakazi, sio TUICO tu peke yake, viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi, wanachopaswa kukifanya ni kufanya mambo yao au kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia haki, sheria, taratibu na kanuni. Nachotaka kusema pia, ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyomuingiza madarakani Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli hayati mwaka 2020 awamu yake ya pili, ukisoma kwenye ile sura ya 6 inazungumza kwa habari ya utawala bora na utawala wa sheria. Kwa hiyo mahakama imethibitisha hili pia ya kwamba nchi inapaswa kuongozwa kwa kuzingatia utaratibu wa sheria, lakini pia kwa kuzingatia maadili. Kwa hiyo kimsingi ninachotaka kukisema ni kwamba hawa watu walichokifanya, walifanya uonevu dhidi yangu, walifanya uonevu dhidi ya wafanyakazi kwa maana ya wawakilishi au wafanyakazi wa ETDCO ambao mimi ninawawakilisha. Lakini pia ninachotaka kuambia ni kwamba hawapaswi kumchukulia mtu poa, hawapaswi kumdharau mtu. Haupaswi kumdharau mtu kwa sababu ya nafasi yake. Ukisoma pia kwenye kitabu kile cha Isaya ile sura ya 54 ule mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Na ule mstari wa 15 Biblia inasema ya kwamba yamkini watakusanyana watu wowote, ila si kwa shauri langu. Mungu anasema si kwa shauri langu, bali wataanguka hao watu wanaokusanyana pasipo shauri la Mungu. Na ndio kitu ambacho kimetokea kwenye hii hukumu ambayo imetolewa na hakimu wa mahakama ya Ilala iliyoko Kinyerezi, Mheshimiwa Rehema Liana. Kwa hiyo kimsingi haki imesimama. The light has prevailed against the injustice.